Tuna wachezaji matured. Tuna wachezaji ambao tayari wanafahamu nini cha kufanya. Unajua kumfundisha mtoto darasa la kwanza na wa darasa la saba ni tofauti, japo darasa la saba ana mtihani wa taifa, lakini ni tofauti kwa sababu anafahamu nini anapaswa kufanya. Hii leo huwezi kumwambia Meddie Kagere nini cha kufanya home. Leo hii huwezi kumwambia Shomari Kapombe afanye nini nyumbani. Huna cha kumfundisha Aishi Manula aokoe vipi michomo. Ni kwa sababu tayari wanaelewa, ni kwa sababu tayari wanafahamu advantage ya kucheza nyumbani. Na ukitazama kundi letu limeshatengeneza tabia ya kila mtu ashinde nyumbani kwao. US Gendarmerie ameshinda nyumbani kwao, Mimosa ameshinda nyumbani kwao, RS Berkane ameshinda nyumbani kwao, Simba tumeshinda nyumbani kwetu. Kwa hiyo kila mchezaji anafahamu kwamba ili kuvuka kwenye kundi hili ni lazima ushinde nyumbani kwao, na ndio maana tumepata pointi moja kule Niger.
Niger.
Imekuwa ni sherehe ndani ya klabu, lakini pia watu wengine wote wameshangaa anapataje pointi moja huyu Simba Sports Club wakati watu wanapasuka hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wachezaji wa Simba morali iko juu kwa sababu wanafahamu nini wanapaswa kufanya. Wanafahamu kama wanapoteza dhidi ya RS Berkane nyumbani Benjamin Mkapa, utashinda wapi? Utakwenda kushinda Benin kwa ASEC Mimosas? Ni ngumu. Kwa hiyo ni mechi yetu ambayo ni lazima tushinde, na wachezaji wetu uzuri wake ni kwamba wanafahamu ni muhimu kushinda kwa sababu ndio nafasi pekee ya kushinda. Tukienda Benin kwenye mechi yetu ya mwisho ya kutoka, tutajua huko tunakwenda kufanya nini.
Ivory Coast. Ivory Coast.
No, ASEC Mimosas wanachezea Benin kwa sababu nchi yao viwanja vingi vimefungwa kwa sababu ya matengenezo ya kujiandaa na AFCON.
Sports Arena.